Uamuzi wa kunyang'anywa ubingwa wa kombe la mataifa bingwa barani Afrika na ukabidhiwa kombe hilo Morocco. Mahakama hiyo yenye makao yake Uswizi ilithibitisha kwamba Senegal imewasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo. Senegal wanatarajiwa kubatilisha uamuzi wa bodi ya rufaa ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF na kunyang'anya taji hilo baada ya baadhi ya wachezaji wao kutoka nje ya uwanja wakipinga penalti iliyotolewa kwa Morocco wakati wa fainali ya kombe la mataifa bingwa barani Afrika AFCON tarehe 18 Januari, mchezo ambao Senegal walishinda bao 1-0 katika muda wa nyongeza. Shirikisho la kandanda Afrika lilitangaza tarehe 17 kwamba mechi kuwa imekubali rufaa ya shirikisho la kandanda la Morocco ikisema kwamba Senegal walikiuka kanuni za mashindano kwa kutoka nje ya uwanja.
Against the hosts, against the noise, Senegal deepen their legacy, and they are at the summit again.
Creates jobs, that creates an industry, that gets the youth off the streets, that makes people have their dreams come true.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo nakamilisha taarifa zetu leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Merisha Witi, lakini hata kabla niondoke nitakuacha na utabiri wa hali ya anga kwa kina papa hapa KTN. Hebu tazama. Alamsiki.